This week on Twende, we are in Masinga. We tell you where the name Tumutumu came from. And we meet two incredible residents of Tumutumu.
Kitu njui inakuja, midomo inapanua. Ukiangalia ndani ni kama moshi inapuka.
An nyinga Kennedy Odhiambo Obiero.
Ehe.
A Migori ni Achike.
Ongea, hebu ongeeni.
Ile otwetara.
Nesa muno ito ne Migori Kisumu.
Kwenu ni ba? Ni Mlingoli.
Gikamba nĩ nĩcĩ
Nena sivyo
Eh.
nĩnena Gikamba.
chote.
Gwitũ kũrĩa andũ maingĩ menjaga gold mining, mekaga mining, na niĩ ndihota wĩra ũcio wa mining.
Eh. Eh. Nĩkĩ?
Rĩu kũingĩra kũu marima-inĩ nĩkuo njiguaga kwĩ hinya mũno.
Eh.
Last week, we embarked on a day trip to the nearest inhabited island to Nairobi. Kenya is full of hidden gems waiting to be discovered, and we found one near the border of four counties. Many people never imagined that Machakos County has island communities. Yet, less than 100 kilometers from Nairobi, on Kenya's largest dam, people live an island life. Welcome to Masinga Dam. Huku the main mode of transport ni boat.
Unaona hapa sasa ni cabbage.
The people of Kaseve Island mainly depend on farming, growing different kinds of produce. The island almost provides everything for their needs. For power, they rely on solar energy. Water surrounds them. They grow most of their own food.
Hii ni maharagwe.
And the dam also provides fish. So, kwa kiasi fulani, the island meets most of their daily needs. Their boats are mostly the paddle kind. So kwa kiwango fulani kuna vile wamepunguziwa makali ya bei ya mafuta huku kwa island.
Sijazoea hii, but kuanguka ni mara moja.
But we also discovered another activity that could transform the fortunes of the island: tourism. A tented camp with spectacular views has now opened here. Kitu kingine tuligundua ni kwamba ndani ya maji kuna viumbe wakubwa sana, and depending on who you ask, they are either friend or foe.
Na hapa kuna wanyama wa pori ambao wanaweza sumbua.
Kiboko kabisa.
O kiboko.
Kiboko tunawalinda usiku, lazima uwe na torch.
Eh. Eh.
Ukiisikia unatoka unapiga inaenda.
Wanaogopanga hiyo torch.
Eh.
Na kumekuwa na incidences saa ile watu labda wamepatana na kiboko alafu kuwa na maje wanakuliwa.
Si watu wanakuliwa? Eh, kuna watu hata watu wawili tumeshika juu ya kukuliwa na kiboko.
Aya, hakuna kwa sababu huku ni kwao pia.
Si wanakaa tu.
Maji ni yao pia.
This is for the hippo to feed on.
Yeah.
So wako na hatujawanyang'anya makazi zao.
Oh.
To some, they are dangerous pests. To others, they are a major tourist attraction. Kaseve is especially beautiful now that the rains have turned the vegetation green. But like many explorers will tell you, what leaves the deepest impression when you visit a place is usually not the landscape, but the people. And in Tumutumu, we met two such people. As we leave the island, our rower is Joseph Muinde, a man who knows these waters very well. Muinde is one of those people I will not forget for a very long time. Lakini kile kilikuwa kinavutia zaidi ni vile alisimulia tukio lake.
Sasa nakwambia sasa unaona si kama simekaribia kwa hiyo kisinga.
Eh.
Vizuri nawaelezea kitu mmeona. Pile motorboat imeenda ikazunguka kisinga kadogo hapo.
Eh, eh.
Ni yako kasinga sasa.
Oh.
Hapo ndio tulikuwa tunateka kando kando kama hapa.
Eh.
Kando ya maji tu hivi pole pole.
Eh. Eh.
Kumbe kiboko ako ndani hapo analala hapo.
Eh.
Ananyonyesha mtoto na sisi hatujui.
Eh. Alikuwa ananyonyesha mtoto. Kwanza hapo sasa ndio ni hatari.
Alikuwa ananyonyesha mtoto. Katoto kalikuwa kadogo.
Eh.
Jamaa mmoja nikamwambia, si mimi nilikuwa narusha ndoano.
Eh.
Mimi nimesikia sauti ya kiboko, akaniambia hiyo ndio ule uonga yako wewe.
Eh.
Wacha tukaribie tu. Ilichomoka tu hatua moja tu, hata hakuna vile unaweza pika mboti mbele ama nyuma.
Eh. Eh.
Sisi zote ni kusubaa, kitu ndio inakuja, midomo inapanua.
Ay, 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 ay.
Ukiangalia ndani ni kama moshi inapuka.
Eh.
Ukikipepetea hiyo una pumzi yake, hiyo ni moto inakuchoma.
Eh. Eh.
Sasa mimi ilirukia boti ni kama iko hapa.
Eh.
Mimi nikaangalia badala uniume kichwa, wacha nikupia kwa maji mimi.
Eh.
Tupumaliziane kifo hapo.
Eh.
Hautaniuma nikiona.
Eh.
Nikajirusha. Kujirusha ndani, boti ilipigwa kama ikalia kama bunduki.
Eh.
Pu! Hai, nikashindwa kumeendaje. Jamaa yule alikuwa nyuma, dereva hapa, akanirusha akaniangukia.
Eh. Eh.
Eh. Sasa yule mwenye alikuwa huko mbele naye, alirushwa naye akaperuka boti akaenda kujirusha na huko.
Eh. Eh.
Eh. Sasa ikakimbia ikakimbizana na boti ikipasa pande moja.
Iliwaacha sasa.
Iliwacha sasa Iliwacha juu boti speed yake ile posi kiboko najua ni nzito.
Mbona iliwaacha?
Kwa kitu inaweza enda huko. Sasa ikafikiria sisi ndio tumepika boti tunatoroka. Yenyewe ikafuata boti ndio inafikiria tuko ndani.
Oh. So ikafuata boti ikiwatafuta. Eh.
Kumbe juu ikaya yenyewe ndio ilipika mawimbi yake inapeperusha nini boti.
Eh.
Sasa sisi mimi na jamaa huyu akaniangukia, vile aliniangukia.
Eh.
Tulistuka sisi wote tukashindwa, kiboko tumeacha tumetuangukia.
Eh.
Mimi nilikuwa naomba Mungu tu, we Mungu we, mimi ndio huyo. Sikuwa ati nijiokoe. Mimi nilikuwa naambia Mungu kuna kuanga aje.
Eh.
Wewe tenda kama wewe. Baadaye mimi niko huyo jamaa vile alipikwa akaniangukia.
Eh.
Kashika yeye kwa nguo.
Eh.
Wewe kiboko, wewe pepeta mimi uniue, umeamua namna hiyo ni sawa.
Eh.
Sitakuachilia.
Eh.
Ndio tulishikana sisi tunavurutana na nguvu tu na uanga yetu tu na kutetemeka.
Eh. Eh.
Hata hakuna mtu wako na nguvu, ni ile tu kutoka tu wewe fanya vile hata hutaki kujua kiboko wewe uko wapi.
Pole pole kama ume.
Wewe fanya kazi yako.
Eh.
Ukitaka kuniua ni sawa na utashinda kwa maji, wewe sio chura ama samaki.
Eh.
Sisi tukatoka. Wewe wacha tutoke bwana.
Eh.
Kukanyanga hapo.
Eh.
Hata wangeuliza ule anaitwa yani Chepchonge.
Eh.
Kama tungewekwa kwa mbio angenishinda.
Angekushinda.
Tulienda kama mishale bwana. Kukimbia.
Eh.
Kama Chepchonge angekuwa hapo. Kama tu nimekanyanga nchi kavu.
Eh.
Ah, kiboko wewe kuja sasa.
Eh.
Tungeenda. Tukakimbia tukaenda kuokolewa na jamaa pande ile nyingine.
Eh. Sijaiongea na mtu amesurvive a hippo attack.
Honestly, his storytelling alone could make him a great writer. He survived his close encounter unharmed, but sadly, his son was not as fortunate.
Hata kijana yangu alikatwa mguu ni kiboko. Kijana yangu mimi mwenyewe. Walikuwa wanaongelea wakiwa watoto ile mashindano ati mimi ndio niko mbele nini, kumbe mbele kuna kiboko.
Eh. Eh.
Kamuuma mguu ikakatanisha.
Akaumwa.
Sasa hata ile vile ilifanya kufunja funja mifupa yote, lakini kwa hospitali ikasemekana hii haiwezi rudi, haisaidiki, wache ikatwe.
Mara mmoja hivi. Oh. Hii haisaidiki.
Na wakati huo alikuwa ndogo. Sasa ni mtu wako form 3.
At least ameendelea. Na
Amewekewa ile mguu ya plastic.
oh, kuna ile prosthetic. Oh.
Hiyo kitu ni hatari. Hata tangu siku hiyo
Hey, hey, hey. Tunashukuru ati uli survive
nilisurvive hata huwa nashukuru, hata sasa nikiomba maombi yote naambianga Mungu anza sana asante kwa hiyo.
After hearing his experience, you would imagine he would never want to go near the water again. Lakini huku hakuna maisha mengine.
Ilikuwa hata miaka naweza kumbuka 2018 hapo.
2018. Ah, hapa tu. Hey, hey.
As we learnt last week, this place is called Tumutumu, but surprisingly, no one seemed to know why.
Tumutumu inamaanisha nini?
Ni jina tu.
Au haujajua pahali hiyo jina ilitoka? Unajua majina mengi wanga iko na historia.
Bado mimi sijazaliwa huku.
Ama kuna kitu umesikia kuhusu origin ya hiyo jina?
Kuhusu huku sijawahi sikia.
Haujaisikia?
Mi nilisikia tu kunaitwa Tumutumu na kuna pandia juu kunaitwa Mazingira.
Mazingira.
The story goes back decades to the communities that first settled here. And after asking around, we finally get an answer that seems to make sense.
Hii Tumutumu kitambo hakukuwa na watu hapa.
Yeah.
Sasa watu kulikuwa wanyama, kiboko na zile ndovu na wanyama wakali.
Mm. Yeah.
Sasa ndio shida mashamba, kuna mtu anaitwa Paulo Ngei.
Yeah. Yeah.
It turns out Mwinde has all the answers. He is like a walking library.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Paulo Ngei.
Yeah.
Kwao ni Tala Kangundo.
Mm.
Ikawa huko watu ni wengi na huko kuna nafasi watu wanaweza ishi.
Yeah.
Sasa yeye ndiye alienda akawabeba, akawalete hapa wajitafutie nini mashamba.
Yeah. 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 Yeah.
Na ndio wanyama viboko na ndovu na nini na ile rhino zilikuwa zile buffalo.
Yeah, walikuwa rhino, yeah. Yeah. Yeah.
Palikuwa wanyama hatari hatari, ikawa watu hawezi tembea peke yao. Hata kuenda ukitaka kuenda safari ulikuwa unasindikizwa ni watu kama 10 ndio ufikie basi.
Yeah. Mm. Ah, yeah. Yeah.
Sasa ikawa Wakati walikampu hapa, hii soko waliita Kaniti. Mahali watu wamekusanyika wote wamejenga pahali pamoja hivi. Ndio wa uonga. Hawezi kujenga mwenye mtu huko mwingine peke yake. Si ndio unanielewa?
Jua wanyama.
Ndio wanyama. Kwa hivyo wanataka kukaa pahali wako pamoja.
Okay.
Sasa wakajenga tu vitu kama tuhema tu.
Tuhema.
Mtu si ameletwe, wakaambiwa nyinyi tafutieni mashamba huko. Sasa ni huyu asubuhi muamuke mkatengeneze shamba kwa huyu. Kesho ingine muende kwa huyu. Namna hiyo. Sasa hospitali wakigonjeka hakuna hospitali ingine mpaka waende hiyo hospitali inaitwa Tumutumu.
Huko Nyeri.
Huko Nyeri.
Oh,
Huko Nyeri ndio Tumutumu. Sasa vile walienda walipelekwa huko hospitali, kurudi wakaipei Tumutumu jina Tumutumu.
Oh, kwa hivyo pia hii Tumutumu ya hii ni jina huko ya Nyeri.
Ilitokana na shida za hospitali. Ndio mtu kujifungua mausaidizi wote ni hiyo. So, ilikuwa si Tumutumu ni ya mission ama hakuna town inaitwa Nyeri Tumutumu isipokuwa hiyo hospitali inaitwa Tumutumu.
Hiyo Tumutumu.
Sasa ndio wale walienda kusali kupata usaidizi huku wakaleta hiyo jina.
Na wakarudi wakaleta hiyo jina.
Jina ikaitwa Tumutumu.
So pia ikaitwa Tumutumu.
We arrive at the main center of Tumutumu. The buildings are old, some even look abandoned. Many businesses remain closed. But there is one activity that still keeps this place alive. Fishing continues to provide a lifeline to this old trading center. A lot of the fish caught in Masinga passes through here.
Niaje? Toboa.
Mimi nakusikia na kuona tu kwa mapicha. Sasa nimekuona live.
We also meet Kennedy Obiero, one of Tumutumu's unique residents.
Oh, na ikakujaje
Wakina bado. Yaani kibiashara tu.
Oh, kibiashara?
Apart from running a fish business, Kennedy has a special skill.
Kesi muno.
Kikamba ni nisi.
Sio chonde.
Nina Kikamba.
Tikubahatisha.
Chonde tikubahatisha.
Chonde tio. Ona ndapita pita.
Oh, tikumbatisha.
Tikubahatisha Kikamba nyenisi nye.
Tikubahatisha. Bila yani straight hivi kama Mkamba.
Yaani inform niko Mjaluo lakini nimejua lugha karibu 10 na kitu.
Anaongea hata Kikamba na chana lishinda.
Na niulize, hebu tuongeleshe Kijaluo.
Kijaluo. An nyinga Kennedy Odhiambo Obiero. A Migori ni Achike.
Hebu ongea na huyu kidogo.
Lakini koni abiro mana tich koni. Kwa hivyo an koni mora zaidi nikech atiyo tayudo pesa maber.
We.
Winjo koni.
Ina flow tu kama maji. Ongea, hebu ongeeni.
Ile otwete ata.
Nesa muno ina ito ne Migori Kisumu.
Kwenu ni ba? Ni Mwingoli. Kikamba amaniara.
Kikamba ina manio through kunena ni nando. Woka kutu kanene mengamani. Tona ina soma.
Wasoma.
Waso nasoma Kikamba through na kemana.
Wajemenya.
Na kemana.
Akona kesi nesa mbe wakwa.
Ni ona kuandika. Ona
Oh, hadi kuandika.
ona kuandika nisi nesa pia.
Anakuandika.
Barua ni kuandikia pia Kikamba. Ona message Simon, message Simon ni kuandika na Kikamba. Na ndio text hata ona Kikuyu. Ndatext kabisa.
Na unaweza ongea Kimeru?
Kimeru akiniuliza nitamjibu.
Muulize. Jane muulize.
Muga.
Mgeni.
Ingine. Ingine, si tunajua Jane anashikanga kamera.
Hata Kirinyaga, Kirinyaga
Hata Kirinyaga.
Wathiĩte Barico gwĩka atĩa?
Barico ndathiĩte wĩra bai. Ĩĩ, ndathiĩte wĩra tu kũu nĩ ndathiaga kwendia thamaki. Rĩu ngĩendia thamaki rĩu rĩrĩa kwendagia thamaki ũguo ĩ nĩkuo ndonire rĩu ngĩona nĩ ĩrangenia mũno. Nĩwaigua? Tũkĩnyitanĩra na andũ acio a kũu rĩu tũkĩambia kũrutanĩra nao biacara. Tondũ kũu nĩ ndathiaga kũgũra nyanya, ngagũra thũkũma, ngarĩa thoko-inĩ ya Makutano. Ona rĩu ngĩmenyera ruga ĩyo bau. Hebu niulize maswali na Kikuyu.
Mi sasa Kikuyu yangu ndio mbaya zaidi.
Hakuna shida, I'll correct you.
Okay, horo aku.
Nĩ mwega.
Okay.
Eh.
We umete kũ?
Tiko ngeri.
Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Migori.
Migori.
Migori County.
Rĩu ũreka atĩa haha Machakos?
Rĩu gũkũ nĩ biacara ndutaga. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndokire gũkũ ngĩona gũkĩngenia mũno tondũ kwĩ thamaki. Rĩu ngĩona kawĩra kau ga thamaki no ka pick tondũ kũrĩa niĩ gwitũ kũrĩa andũ maingĩ menjaga gold mining, mekaga mining na niĩ ndihota wĩra ũcio wa mining.
Nĩkĩ?
Rĩu kũingĩra kũu marima-inĩ nĩkuo njiguaga kwĩ hinya mũno. Ĩĩ. Mũndũ araingĩra biti ta 100 rĩu kũu 100 gũthiĩ na thĩ.
Igana.
Rĩu ingĩona kũu nĩ kũ risk maica makwa. Rĩu ngĩona kaba wĩra ũyũ wa thamaki.
Okay. Wa thamaki.
Ĩni. Rĩu ngĩona rĩu gũkũ nĩ kwega gũkũ Masaku, nĩ ndutaga wĩra nao Ikamba rĩrĩ.
Okay.
Ĩĩ, tondũ wa mbere nĩ njũĩ Gĩkamba.
So when you come to Machakos hapa Tumutumu, make sure umesalimia Ken Fish.
Yeah.
Yeah? Na ataweza kuongea lugha yako na akufunze lugha ya hapa.
Yes, of course.
So you know the Bantu languages?
I know the Bantu language and the foreign languages.
So Which foreign language do you know?
Kizungu.
Just in case ulisahau, Kizungu pia ni lugha ya kigeni.
English.
Kichina I can.
Kichina?
Kichina, Kigermany sometimes I pick. You see hiyo? Kimasai, yes, I can. Naweza msalimia, naweza mjibu, hata Kinandi, naweza some chamge missing. You see? Kibaluo tunaingia. Kiuganda, yes, tunaweza ingia.
Kiturkana?
Kiturkana hiyo bado, lakini Wakiongea na pick.
Bado. Oh, una pick.
Na pick. Hawezi nisengenya. Hakuna lugha mtu anaweza nisengenya kwa hii Kenya. Hakuna.
We.
You see?
That is, you're so enterprising. Like, yeah, that is brilliant. Unajua mtu kuweza kushika languages inamaanisha akili yako inaweza stretch.
Si ndio kabisa.
For those of you who know the languages, you would know that Obiero speaks with the right accent and intonation.
Ukisa tupatie advice.
Ndio.
Unajua wewe ni mzee, umeona hadi uko na wajukuu.
Ndio.
Unaweza sema nini? I know it is very hard to distill it into
Sasa, chenye naweza sema ni ku advice. Mkienda pahali, msiende kuleta vurugu, mkae na amani na kila watu. Yaani usilete kama ni kabila ingine. Yes, ukienda place kama hii Machakos, kaa kama hao. Usijigawe useme mimi ni Mjaluo, niko na character fulani. Fuata hiyo character ya Wakamba wako pale. Ndio msikizane nao. Ukienda kwa Wajaluo, kaa kama Wajaluo vile unakaa. Chakula zenye unakula, kula hizo.
Kula hizo.
Ndukathi kwambĩrĩria kũrĩa gĩtheri. Kĩrĩe ngima na thamaki na mũrenda. Ĩĩ. Nĩgetha mũikare na andũ acio. Woka gũkũ akorwo nĩ gĩtheri kĩrarĩo gũkũ ĩ, ndũkĩrĩe gĩtheri kĩu na mũkimo. Wathiĩ Kĩrĩnyaga ĩ, ndũkĩrĩe managu macio marĩaga. Na mũkimo, ũikare tao. Ĩni.
That's solid advice.
Sasa hapo utakaa na watu. Na usikuwe unajitenga. Hapana, kaa kama hao.
Kaa kama hao.
Ukisikia twende, we twende.
Kama kipindi. Kama kipindi.
Tumutumu sits at the meeting point of four counties, surrounded by beautiful landscapes and equally fascinating people. An interesting thing I learned is that the four main communities around the border speak each other's language. When Masinga Dam was built in the late 1970s, its main purpose was hydroelectric power production, flood control and water storage. But the dam also transformed this region in an unexpected way. As the waters rose, islands were formed, and the area gradually became one of the country's major fishing zones. Kumbe one doesn't have to travel far to get to an island.
Ni vile nimeolewa na Mkamba.
Unapeleka huyu. Sasa ndio.
The highlight of my trip has been meeting the people of Tumutumu, a meeting point of four counties where people live in peace.
You see?
Mr. Ken, This is such an honor.
Hakuna kumfunza. Yaani yeye Unaona huyu?
This is such an honor.
But eventually, it is time to head back to Nairobi. Remember, the plan was to return before sunset. Lakini kama safari zote, huwezi jua vile itaenda. Two accidents along the highway cause heavy traffic, and instead of arriving before dark, we finally get back to Nairobi at 7 p.m.
That was a day trip.
Hey! Next week, we are going to the other side of Machakos to Muthesia.
Watu wa Machakos, jioneni. Hey!
Over here, we have spectacular views of the dam.
And we get to visit where the Thika River ends its journey in Misuuni.
But until then, the adventure continues.